Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV, matumaini yangu ni kwamba uko fit kabisa. Nakualika katika mazungumzo ya amani. Tunaelekea Kivu Kaskazini, huko katika maeneo ya katika tarafa la Masisi, Kichanga, Rutshuru, kote huko ni kwamba M23 mpaka hivi tunavyozungumza nao ni kwamba wanaendelea kushikilia mji wa Kichanga siku 6, lakini M23 wamebadili mfumo, wameanza kukamata vijana na kuwaingiza jeshini kimabavu. Sasa hili swala limeleta uoga, watu wameanza kukimbia. Mbali na hayo, ADF NALU na wao katika mji wa Beni kule Oicha. Oicha ni mji mkuu wa tarafa la Beni. Wamekuja wamechinja chinja watu. Mahiti ambazo zimeokotwa kwa sasa ni 23. Ila kunasadikika kwamba kuna watu wengine ambao wamezikwa wakiwa wazima wazima, wengine wamefukiwa katika udongo, wengine wamedumbukizwa katika vyoo. Hii hali inaweka wapi nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Je, kweli serikali ya Kongo ikiendelea kubaki tu kwamba tuheshimu mikataba na wananchi wao wanaendelea kuuliwa, nchi inaenda wapi? Kulizungumzia hili, kulichambua, tumemwalika Bwana Bubasha Tangani David. Ni mtu ambaye alichambua sana siasa na ni mchambuzi wa masuala ya siasa na usalama. Amesogelea sana makundi yanayomiliki silaha katika swala la kutafuta amani. Tunataka kulichambua hili swala. Bwana David, karibu sana katika makala haya.
Asante, asante ndugu mtangazaji.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema kwamba lazima kuheshimu mikataba kati yake na Rwanda, kati yake na majirani, mikataba waliosainiana huko Angola, Luanda na Nairobi. Lakini Rwanda inazidisha vikosi vyake kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzidi kusapoti M23. M23 inaendelea kukamata miji, inaendelea kuua raia. ADF NALU sio Ituri tu, wanakuja Kivu Kaskazini vile vile. Leo wameua watu, wamechinja chinja watu ovyo ovyo. Kama vile mchambuzi, hili swala unalipokeaje?
Asante ndugu mtangazaji, nitaongea kama mkaaji wa Kongo, tena mtoto wa Kongo. Ni kwamba inaumiza baada ya kusikia habari mbalimbali za mauaji, wamama wanauliwa, wababa wanauliwa, na vijana sana sana na wazee, watu ambao wana kosa lolote wanauliwa hivyo hivyo tu. Mimi kwa mawazo yangu ni kama mshangao mkubwa kuona mambo yale yote yanafanyika nafasi au pembeni ya jeshi la EAC na MONUSCO ambao wanajitapa kwamba wanatafuta amani. Wao wanaona na wanashuhudia na wananyamaza, lakini kama nchi ya Kongo itachukua maamuzi fulani, ni wao tena wanasimama, watu wa EAC wanasimama na watu wa MONUSCO wanasimama, Union Européenne wanasimama, wanaongea sana. Yaani ukielewa vizuri utakuja kuta kwamba masuala ya vita huko Nord Kivu ni kwamba kunakuwa ni vita vya coalition ambayo inasaidiwa na nchi za mbali, tena de grande puissance wako derrière ile vita. Ni kwa mshangao kwa kweli, watu wameuliwa na mizoga ya wale watu ambao wameuliwa yametembezwa kwa media socio na watu wameziona, mamedia zimesema, lakini hata leo sijasikia sauti ya Union Européenne, sijasikia sauti ya Etats-Unis d'Amerique wakati hao wameambia Kongo wafanye makubaliano ya amani na Rwanda. Hawajaongea kwa leo kuhusu ile massacre. EAC, nchi za EAC nazo zinanyamaza, na yale yote yanaonekana kama kwa kweli, hata kama nchi ya Kongo tumeingia kwa EAC, hata kama tunakuwa miongoni mwa nchi zenye zinatembea sambamba sambamba na Nations Unies, Kwa kweli tungaliki watu ambao wanaonelewa sana, tunaonelewa sana, na hiyo itatuma sisi Wakongomani, watoto wa baba na mama Wakongomani, tusimame, tutetee nchi yetu sisi wenyewe, tuangalie namna gani ya kutetea nchi yetu. Nchi ya Rwanda ni kanchi kadogo sana, akawezi kakasumbua Wakongomani ambao nchi yao ni kubwa. Ukiangalia nombre ya population ya Rwanda na nombre ya population ya Congo, sisi ni wengi kushinda Wanyarwanda. Unaona, ukiangalia ukubwa wa nchi wa Rwanda, nchi ya Rwanda na ukubwa wa nchi ya Congo, nchi ya Congo ni kubwa sana kushinda Rwanda.
Sasa
Ukiangalia nguvu za mali, sisi ni watajiri kushinda Rwanda.
unafikiri sasa
Lakini kwa leo kama Rwanda inatusumbua hivi ni kwa sababu the grande puissance ziko derriere wao, na grande puissance wameona kama wafichamie kwa Rwanda kusudi wa exploiter richesse yenye iko Mkongo. Sasa sisi Wakongomani tutasimama na tutafanya vita sisi wenyewe.
Tangu Wakongomani imesema kwamba tutasimama, tutasimama, serikali inaendelea kubaki kimya.
Ndio sababu
Nini haswa kabisa kiendi katika vichwa vya Wakongomani? Masomo mnayo, elimu mnayo, nguvu mnasema mnazo. Kwa nini tu mshaona kwamba hapa tumeuliwa, mshaona hii siasa iko hivi, lakini Umoja wa Mataifa ukisema ketini kwenye mazungumzo, mnabaki na huku wananchi wanapigwa? Au na nyinyi mnachangia, Wakongomani na wao baadhi wanachangia kwa kuuza nchi yao?
ndio, acha kwanza nikuambie kama tumeisha simama tayari. Swala la wazalendo ni kuambia kama tumesimama tayari, kwa sababu miaka iliyopita hatukuongea masuala ya wazalendo. Unasikia? Miaka iliyopita hatukuongea masuala ya RAD. RAD ni Armée Reserviste. Unasikia? Hatukuiongelea, lakini kwa leo inakuwa kitu sahihi ambacho kinajulikana kwa Kongo. Nikutaka kusema polepole tunasimama. Polepole tunasimama. Kama Amerika wamesema Kongo iprivilegie mazungumzo ya amani na Rwanda, ni kwa sababu wazalendo wameonyesha kitu kule. Unaona, ni sababu wazalendo wamesimama na wakaonyesha kitu, na hatutakoma na tutaendelea, kwa sababu inabidi mkongomani halisi asapoti wazalendo kwa hali zote kusudi Rwanda aone cha mtema kuni. Nicho naweza nikakwambia ndugu.
Hapo hapo sasa. Wakati tumefanya mazungumzo na Janvier Karairi na baadhi ya wapiganaji wazalendo ambao wako kwenye shamba la mapambano, wakati serikali inapewa amri ya kusema kwamba waketi kwenye mazungumzo na Rwanda, Kichanga imechukuliwa na M23 tena.
Imechukuliwa na M23, lakini États-Unis d'Amérique haijasema kitu, Union Européenne haijasema kitu, EAC haijasema kitu, MONUSCO haijasema kitu. Ile yote inaonyesha kama wote wako kwa envelope moja, wote wako wana constituer un atout contre la RDC. Na ndio maana niko nakwambia wazalendo watasimama na tayari wamesimama, na ishilie pale. Kuna wazalendo wengine ambao wanatoka kwa province zingine watakuwa njiani kwa siku za usoni kwenda kusapoti vita kule. Ni kwa sababu ya nini? Tumechoka na vita na inakuwa sasa wakati wetu sisi wenyewe tujitetee. Masuala ya amani, kuongea masuala ya amani na Rwanda, kusikia Union Européenne inasema wala Nations Unies inasema, communauté internationale en general inasema hiki, tunaiachia government ya Congo, watu ambao wanagere siasa kubwa kwa niveau ya yulu watafuatana na wao, lakini sisi kwa chini chini kwa chini tutafuatana na wao wa M23.
Naam, tunafika mwisho. Ushauri wako kwa wazalendo?
Ushauri kwa wazalendo ni kusema kama ni wakati wa kulamuka, ni wakati wa kuondoa uoga. Inabidi tuwatake M23, tuwatake na Rwanda. Inabidi kupiga Rwanda, na plan ya kupiga Rwanda iko wazi. Inabidi tuwapitie njia mbalimbali na tutaweza Rwanda watakimbia. Huyu Kagame ambaye anajionyesha yeye ndio leaders wa Afrika, ni muda kidogo tu, ni muda kidogo anaweza akaacha madaraka.
Na Rwanda ikachagua watu wengine. Ndio sababu inabidi wazalendo wa province ya Sud Kivu wasimame, wawe pamoja, watafute njia za kupiga Rwanda. Wazalendo ambao wanakuwa Nord Kivu waangalie namna gani ya kupiga Rwanda. Kama huyu M23 atatushinda, tuwatake sasa Rwanda, kwa sababu hapo tutaonyesha kama tunachoka na Union Européenne itakosa cha kusema. Kama M23 inatoka Rwanda inaingia kwa Kongo, inabidi wazalendo nao wa Kongo watoke Kongo waingie Rwanda. Ni hapo sasa ndio communauté internationale itachanganyikiwa na itaona hapana, umuhimu ni kuambia Rwanda aache mambo ya vita. Asante.
Shukran mpenzi mtazamaji, ni hayo ambayo tulikuwa nayo katika uchambuzi kwa siku ya leo. Ni kwamba Rwanda, mpenzi mtazamaji, Rwanda sisi tulikuwepo kwenye mashamba mapigano huko, tuliyoyaona tuliyoyashuhudia ni kwamba Rwanda, serikali za kikanda, East Africa Community, Umoja wa Mataifa, kwa kweli wanacheza karata moja. Usikose kusubscribe channel ya kwetu, sambaza habari hizi kwa wengine, na tunaomba msaada wako, vifaa vya kazi, kamera, simu, mataa ya kutumika kazi usiku. Ukiwa na chochote basi unaweza ukatusukumia. Namba zetu za simu ziko hapo chini kwa mawasiliano zaidi. Tukutane nawe katika toleo lingine. Bado tuko huko huko Kivu Kaskazini kukuletea dondoo za habari za vita na jinsi gani Rwanda anavyoingia. Marekani, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya wameanza kupitia Rwanda kusema kwamba kushawishi serikali ya DRC kwamba waketi kwenye mazungumzo baada ya kuona nguvu za wazalendo. Kwa hiyo ndo hapo wachambuzi wanasema kwamba wazalendo kuweni wema. Tony Kambambili alikuwa upande wa kamera, mimi ni Thompson Unji Batangalo William. Shukrani kwa Bitunza Rusia pia katika upande wa upishi. Alamsiki.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV pote pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe ni muheri. Karibu katika makala yetu ya usalama. Leo tunaangazia mapambano kati ya waasi wa M23 na vijana wazalendo katika mkoa wa Kivu.